Nimesema namshukuru sana Mwenyezi Mungu amenipa fursa ya kuwaona siku ya leo. Katika maisha ya binadamu, maisha hayagandi. Maisha haya nini? Taasisi yeyote iliyo makini, kwa mfano wa chama chetu, mlifanya chaguo sahihi kuchagua chama hiki, hamkufanya makosa. Na ndio leo kati ya vyama vyote vya upinzani Tanzania, chama kilicho kikubwa, chama cha taasisi, chama kinachokuwa kwa kasi ni chama chenu, chama chetu cha Chadema. Kwa hiyo napozungumza mbele yenu, ninazungumza kwa jeuri kabisa kabisa, nikitambua kwamba ninyi mnanipa jeuri kama mwenyekiti wa chama chetu ya kutamba mahali kokote kuashiria nguvu ya chama chetu iliyotokana na jasho lenu. Asanteni sana. Baada ya mwaka 2015, baada ya uchaguzi mkuu, siasa za Tanzania zilibadilika. Na siasa za Tanzania zimebadilika kwa kiwango kikubwa sana. Chama hiki hapa kilikofika leo kimejengwa kwa miaka 28. Wengine hapa walikuwa hawajazaliwa. Leo wamezaliwa, wameolewa, wameoa. Uongo jamani? Kwa hiyo tunachokifanya sisi katika kizazi chetu cha uongozi ni kuongeza, kupanua na kukuza yale mengi mazuri yaliyofanywa na watangulizi wetu, ili na sisi muda wetu Mungu atakapokubali tuondoke, waingie wengine wakikute chama imara, chama makini, chama kinachoaminika na Watanzania. Sawa sawa. Sasa ndugu zangu, mwaka 2015 tulifanya kazi takatifu, tulifanya kampeni kubwa ya urais, tulifanya kampeni kubwa ya wabunge, tulifanya kampeni kubwa ya madiwani. Kwa mara ya kwanza katika historia ya chaguzi za nchi yetu, CCM kama chama kiliingia woga kwamba sasa serikali inaondoka. Unapoona mwanaume mtu mzima anapiga push up kwenye majukwaa, ngoja tusicheke, niliomba tuongee mambo serious. Kwa hiyo naomba mambo ya vibwagizo bwagizo tuviache kwanza. Ngoja ni boy nipige mzigo nitoe somo. People. Kwa hiyo naomba tu niazime masikio. Nasema unapoona mtu mzima hadharani analazimika kupiga push up majukwani, msifikiri ni kwamba anataka kuonyesha na nguvu, ni kwamba mtu huyu amechanganyikiwa. Maanake mziki, mama tafadhali tuokoe muda. Okay, people. Tutaelewana tu ndugu yangu, tusigombane, tutaelewana. Nachojaribu kukisema ni nini? Namna ambavyo Watanzania waliungana kwa sababu hatimaye walikubaliana, waliamini Chadema, iliwatisha watawala. Magufuli na chama chake wanajua kwamba urais ule wameupata kwa mlango wa uani. Yeye na chama chake Wanajua kuna wabunge zaidi ya majimbo 50 yalikuwa yameshindwa na wapinzani, yalibadilishwa matokeo kwa sababu waliogopa tutakwenda kuliongoza bunge. Kwa hiyo yalifanyika mambo ya ajabu. Wanajua aliyechaguliwa kuwa rais wa Zanzibar hakuwa Shein aliyeko ofisini leo, alikuwa Maalim Seif katika umoja wetu wa Ukawa. Wanajua baraza la wawakilishi Zanzibar, walioshinda viti vingi wa baraza Zanzibar walikuwa ni wawakilishi kutoka umoja wetu wa Ukawa. Kwa hiyo tulisomba nchi, wanajua hivi.